Ninadhani kitu kikubwa sana ambacho kimesababisha mpaka kamishna anakuja na timu yake ni wanataka kuona Kariakoo inafufuka.
Sisi tulikuwa tunaweka makadirio katika miaka hiyo ya nyuma, makadirio makubwa kidogo. Ndio malalamiko ambayo tuliyapokea kutoka kwenu. Na wapo wafanyabiashara wengine ambao hata walikuwa hawajawahi kujitokeza kwetu, lakini walisajili biashara zao wakawepo kwenye kumbukumbu zetu, na baadaye wakati wanasema sasa mimi nataka kulipa kodi kumuunga mkono Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, walipokuja kwetu wakakuta tunawapiga penalty. Tunasema wewe katika kipindi ambacho hujaonekana unadaiwa milioni 2, milioni 3, milioni 10. Ndio yale ambayo tuliyapokea kutoka kwenu. Kwa usikivu ule, serikali hii ikaona ni vema kutatua changamoto hiyo kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana nasisitiza sana, si tukiwa tunasikilizana yale ambayo tunaona hapa hatuwezi kuyatatua, basi sisi kama watumishi wenu tunayapeleka kwenye ngazi ambazo zinahusika na tunayafanyia kazi, na basi kwa mujibu wa sheria yanapata utatuzi wake. Wapo ambao wana madeni ya muda mrefu, yapo yale ambayo tunayajua, lakini kuna wengine wanaogopa hata kujitokeza, wakihofia kwamba nikijitokeza tu basi kamishna hapa, ofisa hapa ama TRA watanichapa fimbo hii. Ndugu zangu, niwahakikishie kwamba sasa serikali kwa mujibu wa sheria imekuja na utaratibu wa kukuwezesha wewe kuondokana na hilo deni, na tumekubaliana na viongozi hapa juu ya kulifanya hili kwa mwendelezo kwa uzuri zaidi, na tutakaa pamoja vizuri zaidi. Lakini niseme kwa uchache, wapo wale ambao walikuwa na biashara zao, wamesajili tini zao, zipo kwenye system zetu. Zile tini usiziache, usije ukamleta tena mwanao ukamsajili ndio yeye akawa anafanya biashara kwenye duka lako. Maana tunashangaa mtoto wa miaka 12 anakuwa na duka kama lile pale lenye mtaji wa shilingi milioni 100. Anapata wapi? Mtoto yuko shule boarding, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, msiziache zile tini, kwa sababu utaratibu wa kisheria umeweka wazi kwamba wewe zile riba na adhabu ambazo ulipaswa utozwe katika kipindi ambacho hukuja kwetu ama hukulipa kodi, tunaziondoa zote, na tunakupa nafasi ile kodi ambayo ilikuwepo unadaiwa unalipa kwa awamu hadi mwezi wa 6 mwakani.
Kabisa. Asanteni sana.
Kama kuna jambo, kama kuna changamoto ambayo ilitokea, basi tuirekebishe, na wote hapa ni mashahidi, tumerekebisha. Hivyo hivyo kama kuna changamoto inajitokeza, bado tuna uwezo wa kuijadili. Sio lengo la serikali kupoteza taswira njema kwa kusema kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sawa sawa. Ukitazama vizuri, kama wewe unatakiwa uwe na uthibitisho wa mauzo yako katika mzigo ambao unatembea na mkokoteni, unaenda Jangwani hapo, unatembea na kirikuu, unaenda hapo Jangwani. Kwani si kweli kwamba sisi tunakosa? Si kweli kwamba sisi kuna makosa tunafanya? Tumethibitisha hata wengine, risiti ile ile moja imetolewa asubuhi inapeleka Jangwani kwa kutumia kirikuu mizigo kwenda kurudi, kwenda kurudi mpaka jioni. Na ikiwa kama unataka sasa ukae huru tu kwa makosa hayo, ndugu zangu, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo wakati tunanyosha kidole kwa wenzetu, tukumbuke pia na wajibu wetu, lakini bado jambo hili sisi tunalichukua na tutalijadili. Na ninapokea pia ombi la kusema tuje tufanye kikao pamoja na viongozi wenzetu wa jeshi la polisi, kwa namna gani tutajadiliana ili kuweza kuweka mambo sawa kwenye kasoro ndogo ndogo zinazojitokeza. Kodi itakusaidia sana wewe kukua kama unaenenda vizuri.
Na ndiyo maana mfanyabiashara mwenye nia njema ya kukua katika biashara anayoingia atatumia muda kujifunza taratibu za kikodi. Na ndiyo maana hata tunavyopokea wale wawekezaji kutoka nje, jambo la kwanza wanaloanza nalo pamoja na habari ya soko la bidhaa wanazotaka kuuza, lakini taratibu za kodi zinasemaje, ili kusudi usije ukaenda pembeni ukapata deni kubwa baada ya miaka 3. Wakati huo hata kama hilo deni ni la kweli, wewe hiyo pesa utakuwa huna.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.